Kutana na Simba kwa sababu wanajua Simba ni timu kubwa.
Kibu Denis, kikosi cha Simba ni kipana sana msimu huu na tumesikia kuna tetesi kwamba anaongezeka Mpanzu ambaye inawezekana akawa na operate pia kwenye upande wako. Kwako wewe kama mchezaji wa muda mrefu kwa sasa hivi Simba Sports Club inakutia hofu chochote kuelekea kwenye michuano inayofuatia mbele?
Mimi hamna kitu napenda kama ushindani. Hamna kitu napenda kama ushindani, na ushindani ndio unaleta mafanikio zaidi.
Comment yako kwenye usajili wa Mpanzu labda?
Hata sasa hivi natamani awepo kwenye timu ili kuongeza nguvu zaidi. Timu ikiwa na wachezaji bora zaidi inampa hata pia mwalimu changamoto amweke nani amweke nani. Kwa hiyo natamani hata aje Cristiano Ronaldo hapa tucheze naye timu moja.
Au si?
Kibu, hongera kwa mchezo mzuri uliopita. Si wengine tumechelewa kidogo, pengine goli lako nalizungumziaje kwa mtazamaji ambaye sasa hivi anakuangalia?
Goli zuri ndio, nimefurahi, nimescore, tumeshinda, ndio goli zuri.
Na pengi
Kibu, mna hamasa gani kwa wale wachezaji ambao hawana uzoefu mzuri wa kuchezea michuano hii ya kimataifa? Mnawapokeaje na mna maandalizi gani kwao kuwapa motisha?
Kwa wale ambao hawajawa na uzoefu na mechi hizi, sisi kama sisi wachezaji tunaendelea kuhamasishana, tunaendelea kupeana nguvu, tunaendelea kusaidiziana kwamba hizi mechi ni za aina hii, kwa hiyo natakiwa mtu uwe hivi, natakiwa tupambane hivi, natakiwa mechi kama hizi tucheze tukiwa hivi hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kusaidiana sisi kwa sisi.
kufunga goli la kwanza kwenye mchezo muhimu kama ule, pengine wewe ulijisikiaje binafsi hata ulivyorudi nyumbani?
Nilijisikia furaha kwa sababu ni mechi kubwa na walivyoanza kuscore wao Al Ahli Tripoli kweli haikututoa kwenye mchezo, lakini baada ya kuscore ile goli binafsi nijisikia furaha pia, ilinirudisha zaidi sana, yani kwa 1000% mchezoni kuhakikisha kwamba bado tunaweza kuongeza la pili hata tunaweza.
Benchi lenu la ufundi mnalionaje hili kuelekea katika michuano ya kimataifa kuanzia NBC mpaka michuano ya kimataifa?
Benchi la ufundi limekamilika kama unavyoliona, ndio limekamilika 100%. Asante.
Shukrani.
Asante.